Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na pia usisahau kubonyeza neno subscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ili uweze kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana na nawashukuru wote mnaoendelea kusupport kuangalia video zangu za nyuma, nawashukuru sana. Na leo ninawaletea somo jipya ambalo ni kusafisha nyota na kupata mvuto kwa kutumia mchaichai na chumvi ya mawe. Sasa utahitajika kuwa na mchaichai na chumvi yako ya mawe, ndio mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo kwa leo, na nitakwenda kukuelekeza namna ya kuandaa ili uweze kusafisha nyota yako na kuwa na mvuto wa ajabu kwa kutumia mchaichai. Asanteni sana na tuende wote mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. So kwa wewe ambaye unaona mambo yako yanakuwa hayaendi sawa, mipango yako inavurugika, kila unachopanga unaona hakifanikiwi, umekuwa mtu wa mikosi, kila unapoenda ni mikosi, umekuwa na nuksi. So inabidi ufanye dawa hii ili kuleta mvuto na kufanya maisha yako yawe vizuri. So nakwenda kukuelekeza sasa jinsi ya kutumia. Hapo tayari umeshaandaa tayari mchaichai wako pamoja na chumvi ya mawe. Naenda kuelekeza sasa jinsi utakavyofanya dawa hii. Unatakiwa uandae mchaichai wako majani kadhaa. Ukishachukua mchaichai wako, utatakiwa kuwa na sufuria kubwa iliyojaa maji. Hapo umeshawasha jiko lako, utaweka sufuria yako jikoni iliyojaa maji, kisha utadumbukiza mchaichai wako kwenye yale maji na utayaacha mpaka yale maji yachemke. Hakikisha yanachemka mpaka yanabadilika rangi kabisa, yanakuwa na ile rangi ya mchaichai, na kuwa na rangi fulani ya kijani. So yani maji inabidi yachemke vizuri, kisha yanachemka mpaka yanabadilika kabisa rangi yake na yanakuwa na rangi ya kijani. Na ukishaona yamebadilika rangi, imekuwa na rangi ya kijani, ndipo utayaepua na kuyaweka kwenye ndoo. Ukishaweka kwenye ndoo maji yako ya moto uliochemsha na mchaichai, utatakiwa uandae chumvi yako ya mawe. Kwenye yale maji yako uliyoweka kwenye ndoo, utachukua punje kadhaa za chumvi ya mawe na utadumbukiza kwenye yale maji, huku ukiwa unanuia jinsi unavyotaka. Unanuia upate mvuto, mambo yako yanyooke, uondoe nuksi, mikosi, mabalaa, mambo yako yaende vizuri. Utanuia chochote kile unachotaka kuhusu mwili wako kupata mvuto, vyote utaongea wakati unaweka chumvi kwenye yale maji yako ambayo umeshayachemsha yenye mchaichai. So utaongea vyote unavyotaka ukiwa unaweka chumvi kwenye yale maji ya mchaichai. Na baada ya hapo utakuwa umeshayaandaa maji yako, yapo tayari. So utakwenda kuoga kwa kutumia maji hayo. Hakikisha unaoga maji hayo asubuhi na jioni. Hapo utakuwa umeshaoga maji hayo kuondoa nuksi. Na hapa nakwenda kuelekeza namna gani ya kuoga na jinsi ya kufanya na unabidi wakati gani uoge. Siku nzuri ya kufanya dawa hii ni Jumatano na Ijumaa. Hakikisha ziwe kati ya siku hizo mbili, na usije ukaoga siku ya Jumanne, haitosaidia chochote. So hakikisha iwe siku ya Jumatano au Ijumaa ndipo utaogea dawa hii kuondoa nuksi na kuleta mvuto kwenye mwili wako. Na hakikisha usiwe period, yani usiwe kwenye siku zako, uwe msafi, usiwe period, ndo dawa hii ukiogea itafanya kazi. Na pia usiwe umetoka kufanya mapenzi, wala usiwe umetoka msibani au kuzika. Hakikisha unafuata masharti hayo wakati unataka kuogea dawa hii. Na ukiachana na kwamba ni dawa, lakini pia mchaichai huwa unanukia vizuri. So ukioga wala usijali, utanukia tu vizuri, na pia utaondoa nuksi, mikosi, mabalaa, na utakuwa na mvuto wa ajabu, wewe mwenyewe utashangaa. So fuata masharti hayo kuogea dawa hii, na imani itakusaidia. Na uwe na imani wakati unanuia, uwe na imani na kitu unachokifanya, usifanye tu kama unajaribu, uwe na imani. So nawashukuru sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Asanteni sana.